Hizi dawa kama mtalipa itakuwa vizuri zaidi, msipolipa Mungu mwenyewe atajua nini cha kufanya, ila kwa namna ninavyowaona sidhani kama hii pesa nitalipa.
Hali yako
Salama, hali yako?
Salama.
Karibu.
Bwana samani, Mimi nasumbuliwa na mafua.
Bila samani. Ndio. Haya mafua yana siku ngapi?
Leo ni siku ya pili.
Siku ya pili. Ulitumia dawa yote ile?
Hapana.
Aha, pole sana.
Haya, asante.
Nafikiri kwenye swala la mafua kuna dawa ambazo utazipata. Kuna dawa za kumeza, lakini kuna dawa fulani ya kutia kwenye hizi tundu za pua. Kishatia, manake yale mafua yote yanakwenda nazibuka na hali yako inakaa vizuri.
Ndio.
Hizi dawa za kumeza ni shilingi 1000, lakini hii dawa ya kutia kwenye hizi pua ni shilingi 4000. Kwa utalipia hiyo pesa, utapata hii huduma, utakwenda utatumia na hali yako pia itakaa vizuri.
Haya, asante.
Nachokiomba kutoka kwenu uaminifu.
Basi ondoa shaka.
Haya. Ataenda kuchua asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hali yake tu itakaa vizuri.
Basi sawa.
Haya. Pole sana, pole sana.
Dokta, samahani, kwani vijana na wajua?
Bila samahani, hapana, siwafahamu.
Hawafahamu.
Siwafahamu.
Hawa ni majizi,
Ni majizi?
Yaani ni wezi.
Dada, mbona unanishtua sana?
Mimi nakumbuka siku moja wakati ninatoka nyumbani kijijini kufika hapa mjini,
Ndio. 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 Ndio.
katika mizunguko yangu huku nikiwa namtafuta dada yangu Eliza, hao walinipola.
Ndio. Walikupora hawa?
Walinipola simu,
Ndio.
Wallet pamoja na kibegi changu cha nguo.
Ndio. Pole sana. Hawa vijana wawili
ni hawa wawili. Hizi nguo unazoziona hizi, Hizi ni zingine dada yangu tu alinipa pesa kwenda kununua zingine da Eliza.
Ndio. Pole sana. Pole sana.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua, inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, sio kila mkata pema, mabaya yanamwita mwingine ukataa mema na mabaya yanampita, sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine kaba uwa vunja duka, dhulumu mali viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila tu tembea bure si sawa na mkaji shua, inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, sio kila mkata pema, mabaya yanamwita mwingine ukataa mema na mabaya yanampita, sio kila utakachomwomba Mungu mtembezi tembea, ila zingine kaba uwa vunja duka, dhulumu mali viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka.
Unajua harakati Hakika Ah, usiniambie kwamba mzee hii kwa taratibu, usivunje mlango bwana. Sana zungua vipi sasa? Mwaje tena tunaingia.
Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila tu.
Karibuni.
Asante. Baba, ujambo?
Shikamoo mzee.
Salama, habari ya saizi?
Salama.
Mjomba, mimi kutoka kwa ugeni wako.
Mgeni?
Nimekutana naye kule. Ananiambia namjua kaka Mbalale, nikamwambia Mbalale namjua, ni mjomba wangu. Nikamwambia nimlete. Kwa hiyo hapa ugeni wako.
Wewe ulivyomuuliza anatoka wapi?
Jisikia kwa sister. Samahani mzee. Bila shaka wewe si ndo mzee Mbalale?
Eh, ndio mimi.
Ah, sahihi.
Ugeni wa kama huku na wakati huu hapa. Mimi nimetoka zangu mjini. Niingia hapa midai usiku. Mimi natoka Dar es Salaam. Na hapa mjini hapa ndo naingia huu usiku.
Ila usishangae sana, mimi ndo nimefika. Mimi mwanao.
Mwanangu?
Ni kweli mimi mwanao. Sababu ni muda sana.
Kivipi?
Na ukijaribu kuvuta taswira vipi hii picha ya uielewe vizuri unapoitazama hii picha?
Hata kidogo haingii hata kidogo.
Najua huwezi kukumbuka mzee, muda sana. Muda sana. Labda nikukumbushe, unajua si pigo zetu huwa tunaga mambo ya kupinda pinda, kupita pita mbali. Maisha ya nyuma sana, kitambo sana kipindi hicho. Hoja kama eneo ya Kipawa, Dar es Salaam.
Nakumbuka kidogo. Kidogo nakumbuka nimewahi kukaa pale kama mwaka mmoja.
Basi ni mwanao. Kuna binti mmoja anakaa pale Kipawa, maeneo ya uwanja wa ndege. Anaitwa Sofia. Unamkumbuka?
Sofia?
Hapo umesikia sister? Yaani kwa maelezo ya bi mkubwa jinsi alivyonipangilia. Hapo sijakosea. Mzee najua unashangaa.
Kwenye familia gani?
Familia ya mzee mmoja hivi. Mzee Mkale. Mzee Mkale, mkumbuke Mzee Mkale. Wewe kipindi kile amenipa pigo zako kwamba mzee ulikuwepo kule kuna shughulika na Isa bandarini. Wewe hujapiga pigo hizo kule?
Nakumbuka.
Sasa ndo nikapewa maelekezo kwa sababu kitambo hicho umeondoka kule, mamangu mimi ambaye ndo bi mkubwa. Wewe ndo ilikuwa kama ndo ex wako hapa na pale, ukamwachana kitu. Mimi nilikuwa nahangaika kitambo kule mjini. Namuuliza bi mkubwa, vipi mzee wapi, mzee wapi? Alikuwa ananipigisha sana hizi. Lakini mwisho wa siku akaninyoshea lugha hii. Akaniambia nenda hapo, utamkuta mzee mmoja anaitwa Mbalale. Mimi ndo naingia usiku mzee, sielewi yani.
Sasa mambo yasiyo mengi. Karibu, lakini tutazidi kufahamishana, tutazidi kufahamishana, tutazidi kufahamishana. Sasa mjomba, kwanza nikushukuru kwa kuja na wewe mgeni, lakini ingawa ujaji wenu sikuja uelewa vizuri, mmekuja kiuniuni sana, na hapa nyumbani na mwenyewe unapafahamu kwamba sio sehemu ya kiuniuni sana namna hiyo. Kwa hiyo siku nyingine itahitaji kuingiaji mlioingia huu pamoja na mgeni, lakini sijafurahishwa hata na ujio wenu jinsi mlivyoingia ingia bila heshima.
Mjomba.
Hela ya kona.
Kwa nini jomba? Mimi ni mimi najipata.
Oe. Wasema nini? Wewe kuwa makini na huko.
Ndiyo maana mimi hapa walivyozungumzia hili swala kukopa dawa, nikawa nimemgusia huyu nikamwambia hivi, wewe kwa namna navyokuona, kwanza ninyi ni wageni machoni pangu. Wakawa wamenielekeza kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Mnyamira, kwamba wanakaa kwenye chumba chake kimoja pale kwenye nyumba yake pale. Bwana Runyamira unamfahamu?
Hapana, mimi bado ni mgeni, mimi bado sijazoea bado.
Bado ni mgeni. Kuna bwana mmoja anaitwa Runyamira pale. Sasa kuna watu wamepanga pale kwake. Sasa hawa wananiambia kwamba chumba kimoja ndo wanakaa pale, lakini kwa upande wangu mimi hawa watu ni sura ngeni, sijawahi kuwaona. Lakini sasa hapa kama dawa umechukua na sijajua kama watalipa, sijajua, lakini yote kwa yote, kama watalipa itakuwa vizuri, na wasipolipa basi itakuwa ni sadaka kwa Mungu. Sina namna. Basi na dawa zako hizi hapa, dawa zako hizi hapa, utakwenda kumeza moja kutwa mara tatu, manake asubuhi, mchana, jioni.
Haya, asante.
Aya, utakaa sawa pia.
Sawa.
Lakini nashukuru pia kwa taarifa.
Sawa.
Aya, na nijaribu kuangalia, sijui naweza nikaona hata hapo nje, labda watakuwa bado wako mazingira haya. Ngoja nijaribu kuangalia kama bado wako hapo. Gaza hii tayari imeshaingia tu shoti, manake hata hapo nje sijaona mazingira ya hapa. Lakini yote kwa yote ninajua tu kwamba kama watalipa itakuwa vizuri, wasipolipa basi ni sadaka kwa Mungu.
Pale haitoki hela. Wale ni wezi.
Blaza, yani hapo nazidi kuumia, lakini yote kwa yote nashukuru sana kwa taarifa.
Wasema nini? Wewe kuwa makini na huko unapokwenda au vipi? Unaona mazingira pale wala huyu ni kuja kuzingua hata dakika za mwisho vile, yaani nakutana wewe.
Uingiaji mlioingia huu pamoja na mgeni, lakini sijafurahishwa hata na ujio wenu jinsi mlivyoingia ingia bila heshima.
Jamani mjomba, mimi nikuelewe. Tuweza hapa mimi dakika hii niko nimekosea.
Eh. Mimi najikacha.
Ah, sema nini hujakosea. Umeelewa? Sema kutoka lifestyle nini hivyo mzee inabidi akubaliane na hali. Umeelewa?
Endelea.
Unaona mazingira pale wala huyu wenyewe anakuja kuzingua pale dakika za mwisho. Vile yaani nakutana na wewe pale mpaka nakuulizia habari yako, ndio kuzingua na wauni pale. Umeona? Yaani yule kimu unaingia nakutana na wauni wananizonga hivyo. Oya oya. Sema tulia, mimi katika mwenyewe naweza kucheza na nyinyi.
Uni gani kuja kuja?
Kuna jamaa mmoja na vilabu hivi na mwingine naye kama zinaingia kuja. Mimi naona tu hawajakamilika kwenye harakati. Unajifunza wale wana kucheza nao kweli.
Sema nini? Wale wanazingua kinoma, wanazingua kinoma, yaani wanazingua. Mimi wamenifanyia kitendo huko.
Kwa hiyo wewe ni jambazi?
Hamna, sio jambazi mzee. Isipokuwa kwamba niliingia katika nikwambia nimeingia usiku maeneo haya.
Ndio.
Nafika tu kuna kitaa fulani hapo hata sielewi. Napiga kona hivi jamaa wananiletea zesheni pale, nikasema ngoja nicheze na nyinyi. Mimi nikajaribu kutumia uwezo wangu nikacheza nao. Hapa na pale nikawapekecha kidogo. Sema hamna wakabaji. Ah, wote hao underground. Ila kwa sababu mzee nimefika hakuna kinyongo. Kuwa na amani mzee.
Inawezekana, lakini kwa moyo wangu, kwa moyoni kwa jinsi vizazi vyangu au watoto wangu jinsi nilivyowalea katika hali ya kimaadili, na nikikuangalia wewe jinsi style uliokuja na kuja nayo, yaani kama jambazi jambazi fulani, unanishtusha kidogo.
Si hapo ndo hapo hamna mzee, mimi sio jambazi. Sema katika maisha ya kawaida mimi nikikwambia mzee kwamba mimi najitahidi kutetea watu ambao wanayapitia mazingira ya uonevu. Yaani na muonekano wangu ndio maana unaniharakia moja kwa moja kwamba wewe ni jambazi. Mimi sipo hivyo mzee. Yaani mazingira ya kawaida mimi leo inaniuma nikiona binadamu wa kawaida hapa anatembea ovyo. Alafu nakuta wauni katika mazingira sielewe, yaani mimi najitahidi kutetea, sema muonekano wangu unaninyima uhuru na nafasi.
Sema nini? Mimi nitatimba kesho.
Basi kuwa na amani wewe unafikia.
Kesho.
Unaelewa? Basi fanya hivyo.
Mimi najikata.
Basi kuwa na lolote lile nini.
Jomba. Sana.
Ah, safari njema.
Alafu kingine kwa amoni ndio njoo.
Simwambia hapa nitaingia kesho.
Mimi nakusikia kwa sababu wewe ndio ndugu wangu sasa hivi.
Shei, nenda kamwandalie kaka yako maji ya kuoga kwanza, alafu kabadilishe na hizi nguo.
Yeah.
Unajua kuna vitu bado sielewi, mengi ya kupiga mzee hapa. Hivyo katika harakati hizi hapa na kesi. Mimi naishi kinyonge kule nasota mzee, kumbe maisha umesalata namna hii fresh, hata una habari na kule. Yaani kuamini mimi kwamba wewe ulikuwa umetoka kule hujajua nini kimefanyika.
Sasa karibu, lakini naamini mazingira ya hapa nyumbani katika hiyo hali uliyokuwa naye hautaweza kuishi na sisi. Kwa hiyo unaandaliwa maji ya kuoga, then utabadilisha nguo, alafu utaishi kwa jinsi ya mandhari ya hii nyumba jinsi ilivyo, utaishi. Na hapa hii ni nyumba ya ibada, yani tutakuwa tunasali muda mara kwa mara. Kwa hiyo naamini kwa mivao hii sasa, kutoka hapo utaachana naye, alafu tutazidi kutambulishana huko mbele na tutatambuana. Kama tutatambuana basi itakuwa vizuri, kama hatutatambuana basi tutajulikana huko mbele. Kwa hiyo
Kaka, hadi tayari.
Ah, poa. Sema nini mzee? Mimi nimekuelewa. Hayo yote yatawezekana siku za mbele, nitajaribu kurekebisha. Sema katika mazingira mimi ndo ndugu zangu. Unanielewa mzee? Hizi mimi ndo ndugu zangu. Ila kwa sababu nimefika, wewe ndo umenipokea hivi, haina shida mzee. Yaani wewe kiba utamaliza yote. Alafu kingine mzee, sema kwa sababu nipo. Napata muda ukaa na wewe, acha nikaoge maji ili nipate kupumzika.
sasa
Kwa mzee, yani mimi nateseka kule mpaka nafikia hivyo hii uhakika namna hii mzee. Sema tuongea.
Shei, nenda kamuoneshe pale kwenye bafuni, kamuoneshe bafuni. Nguo za kubadilia nimeziweka hapo.
Haya mzee.
Utachukua nguo utaenda kubadili moja kwa moja.
Ifika hapo.
Kwani dada, huyu mtoto alizaliwa wapi? Mbona mnyingi?
Huyu mtoto kwa maelezo yake kwamba lakini mimi niliwahi kuishi Dar es Salaam, kwa nilifanya kazi pale kama mwaka mmoja. Sasa kwa maelezo yake naona kama inakuja inatoka. Kuna binti mmoja nilishirikiana naye kule, nadhani ndo atakuwa ndio huyo. Kwa hiyo tutakapozidi kukaa naye tutazidi kupata undani zaidi.
Lakini
Karen,
Abe.
lete sahani.
Mungu aliumba upendo, tupendane na kusaidiana, na sio maumivu. Usaliti unaleta chuki, maana ni dharau. Mama we, mama we, mama we. Maisha ya usaliti, chuki mezaga, ni visirani tu, chuki na tamaa, mara unakabwa na wauni wa mtaa, wanakuombea kwa Mungu kose na ulale njaa. Haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya. Hasara mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi. Maisha ni magumu ila sio mbaya, kwa mishe ndogo ndogo ntafika. Yani tunapambana hata kuzaga, ili mradi siku ziende. Wivu, wivu unaleta chuki, wivu, wivu na kutoaminiana, chuki. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ina maana kunaomba alafu unaendelea kula hivi.
Odi nyumba hii, odi.
Karibu ingia.
Odi odi.
Karibu ingia.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante kabisa. Ndio, habari za hapo?
Salama za kwenu?
Salama, mnaendeleaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi maisha?
Tupo.
Ndio. Sawa. Marahaba, jambo. Ndio, unaendeleaje? Asante, habari za masomo? Ndio.
Karen, kamchukulia yako chakula.
Ah, chakula tena?
Mimi nishakula chakula kabisa kabisa.
Hapana. Hapana, si hata kama ni kidogo tu.
Lakini mimi chakula nishakula.
Mnani hapa hatujazoea mgeni aje atoke hivi bila kula.
Ah.
Yaani kwetu hatujisikii vizuri.
Ah, tatia wapi tena?
Kachukue chakula.
Vipi mzee anasemaje?
Yeye ameenda kwenye mizunguko yake.
Ndio.
Ila kwenye mida saa ngapi hivi atakuwa amerudi.
Ah, sawa sawa. Ah, nilimuona zamani sana.
Yupo ila hata sio mkaaji wa nyumbani.
Nilimuonaga safari moja iko na rafiki yake yule nani? Rafiki yake yule nani? Rafiki yake kipenzi sana yule nani?
Na ni Mbonde.
Mbonde eh. Ndio mara ya mwisho kabisa kumuona bwana. Akiwa na Mbonde.
Ni marafiki ndio.
Ah, inaelekea ni marafiki wakubwa sana.
Ni rafiki yake sana.
Ndio. Ah, Mungu ni mwema. Urafiki wao uwe wa baraka na neema. Maanake marafiki wa siku hizi mmoja mmoja sana wanayekuwa na imani. Mm.
Ila kwa wale
Mm.
yaani wanaaminiana sana.
Ndio. Ah, saa Mungu impendeze, manake wasije wakasalitiana katikati. Ah, chakula ni kingi sana hiki.
Ndio ufanye umalize.
Asante. Hapana, nitakunywa maji, nitakunywa maji. Asante sana, asante.
Wewe naye kula wanaulizana, si ungemletea tu. Karibu, ila mboga zenyewe si unajua.
Ah, napenda sana haya majani na haya samaki. Haya samaki yanapatikana wapi?
Kule juu kwa Top Manyota. Yaani yule baba anajitahidi kuleta mboga mzuri za kila aina.
No, ndio. Sisi kwetu samaki kama hawa hamna.
Basi yani mzigo ndo umeshuka jana.
Msee.
Samaki wazuri, yani ukienda hapo una naniliu kabisa, unachagua.
Mm. Samaki wazuri sana. Huyu jamani akiwa anauza vitu bora sana.
Ndio hivyo tunamtegemea hapa kijijini.
Ndio. Ah, asante sana kwa chakula.
Asante kwa kushukuru.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina.
Karen, asante sana kwa maandalizi. Ubarikiwe sana.
Karibu.
Ah, asante.
Mbona sijawahi kukuona hapa unapika?